Ndege isiyo na rubani ya Urusi imeweza kushambulia ngome ya ulinzi ya kinu cha nne kilichoharibiwa kwenye kiwanda cha nguvu za nyuklia cha Chernobyl. Rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky ameripoti hivyo saa chache zilizokwisha kupita kuhusu shambulizi katika ngome ya ulinzi ya kinu cha nne kilichoharibiwa kwenye kiwanda cha nguvu za nyuklia cha Chernobyl. Mgomo huo uliweza kuharibu sarkofagasi, lakini moto uliweza kuzimwa na viwango vya mionzi viliendelea kuwa shwari, ambako pia kulingana na rais huyo amesema juhudi za ufuatiliaji zinaendelea kutathmini hatari zozote zinazoweza kutokea katika kiwanda hicho. Zelensky amesema ya kuwa hili ni tishio la kigaidi kwa dunia nzima, na aliongeza kuwa uharibifu wa makao hayo ni mkubwa zaidi. Urusi ni nchi pekee duniani ambayo inashambulia maeneo kama hayo, inamiliki mitambo ya nyuklia na kupigana vita bila kuzingatia madhara yoyote. Ni Urusi ya leo, Zelensky aliweza kubainisha hivyo. Pia shirika la kimataifa la nishati ya atomiki IAEA limethibitisha kutokea kwa mlipuko huo, ambapo shirika hilo liliweza kuripoti ya kuwa ndege isiyo na rubani iliweza kushambulia paa la makao hayo. Chernobyl pia ni eneo la maafa mabaya zaidi ya nyuklia duniani, ambako pia bado ni eneo nyeti zaidi, na mlipuko wa kinu cha mitambo mnamo Aprili 26 ya mwaka 1986 uliweza kufichua eneo kubwa linalozunguka Ukraine, Belarus pamoja na Urusi. Sarkofagasi iliwekwa juu ya kinu cha nne baada ya maafa. Ilikuwa na uran, plutonium na vumbi la mionzi kwenye tovuti ambapo muundo wa kinga ungedumu miaka takribani 30 na ujenzi wa sarcophagus mpya ulikamilishwa mnamo mwaka 2017. Ukraine pia imetaka jumuiya ya kimataifa kuongeza juhudi kwa haraka katika kukabiliana na kitendo cha Russia cha ugaidi wa nyuklia ambacho hakijawahi kushuhudiwa, ambapo shambulio dhidi ya makao ya kitengo cha nne cha nguvu huko Chernobyl linaleta tishio kwa bara zima. Waziri wa nishati kutoka nchini Ukraine anayefahamika kama Herman Halushchenko ameweza kuzungumza hivyo baada ya shambulizi hilo. Zelensky alisema shambulizi hilo linasisitiza kuendelea kwa Urusi kutozingatia usalama wa kimataifa, ambako Urusi inaendelea kupanua jeshi lake na haionyeshi kabisa mabadiliko yoyote katika matamshi yake ya serikali yalipotoka yanayopinga ubinadamu. Hiyo pia ina maana ya kwamba Putin kwa hakika hajitayarishi kwa mazungumzo, lakini anajiandaa kuendelea kudanganya ulimwengu. Zelensky alikazia hivyo. Urusi pia ilishambulia makazi ya ulinzi ya kituo hicho siku ya mkutano wa usalama wa Munich, ambapo Zelensky anaongoza ujumbe wa Ukraine katika mkutano huo, ambapo timu ya rais wa Marekani Donald Trump inatarajiwa kuelezea mkakati wake wa kidiplomasia wa kumaliza vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Andriy Yermak ambaye ni mkuu wa ofisi ya rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema Ukraine itaipatia Amerika habari za kina juu ya shambulizi la Urusi kwenye makazi ya ulinzi ya Chernobyl. Na pia alibainisha hasira kali katika mkutano wa usalama wa Munich, huku waliohudhuria wakielezea hasira ya kweli juu ya shambulizi hilo, akikumbusha jinsi ulimwengu ulivyosaidia Umoja wa Kisovieti wakati wa maafa ya mwaka 1980. Kiwanda cha Chernobyl pia kilichoko takriban kilomita 130 kaskazini mwa Kiev na kilomita 15 kutoka mpaka wa Belarusi kilichukuliwa pia kwa muda mfupi na vikosi vya Urusi katika siku za mwanzo za uvamizi kamili wa Urusi, ambako waliweza kushikilia mateka wafanyakazi wa kituo hicho na hivyo kusababisha hatari kubwa kwa usalama wa nyuklia. Inakumbukwa Machi 31, 2022 wanajeshi wa Moscow waliweza kuondoka kituoni Wakati kazi hiyo, viwango vya mionzi vilivyoongezeka viliweza kurekodiwa kwa sababu ya harakati za mashine nzito ambazo zilichochea vumbi vilivyochafuliwa. Licha ya taarifa hii ambayo pia Zelensky ameweza kuripoti kuhusu shambulizi la Urusi, pia taarifa nyingine ambayo Zelensky ameweza kuzungumza siku ya leo kuhusu Urusi, hasa kwa rais wa nchi hiyo Bwana Vladimir Putin, ni ya kwamba Urusi inajiandaa kwa ongezeko kubwa la kijeshi ambalo linaweza kulenga nchi za NATO katika mwaka ujao. Zelensky akizungumza katika mkutano wa usalama wa Munich alisema ya kuwa Urusi inapanga kupeleka mgawanyiko 15, jumla wanajeshi 100,000 hadi 150,000 haswa huko Belarus. Ingawa mkusanyiko huo unaweza kulenga Ukraine, alionya ya kwamba vikosi vya Moscow vinaweza kuelekea Poland au Baltic na kuongeza wasiwasi juu ya mzozo mpana na NATO. Kulingana na taarifa zote nilizokusanya kutoka kwa kijasusi na vyanzo vingine, nadhani yeye, yani rais wa Urusi Vladimir Putin, anajiandaa kwa vita dhidi ya nchi za NATO mwaka ujao, Zelensky alisema, lakini akaongeza kuwa hawezi kuwa na uhakika wa 100% kuhusu kitendo hicho. Pia Zelensky alionya ya kwamba bila wanachama wa NATO, Ukraine lazima ijenge jeshi la kujitegemea lenye uwezo wa kutetea uhuru wake. Hiyo pia inamaanisha silaha zinazofaa za NATO na idadi ya kutosha ya wanajeshi wao wa Ukraine, Zelensky alikazia hivyo. Kulingana na Zelensky, Ukraine inahitaji wanajeshi milioni 1.5, zaidi ya mara mbili ya ukubwa wake wa kijeshi wa sasa, pamoja na ongezeko kubwa la idadi ya brigedi. Kauli hii inakuja wakati waziri wa ulinzi wa Marekani anayefahamika kama Hegseth akisema Marekani haizingatii kujiunga na NATO ya Ukraine kama matokeo ya kweli ya mazungumzo, ambapo rais wa Marekani Donald Trump alipinga msimamo huo akisema ya kuwa haamini kabisa ya kuwa Ukraine itajiunga na muungano huo kwani ni jambo la kivitendo. Mwisho wa taarifa hii. Pia taarifa zingine zaidi zinafuatia hapo baadaye. Cha msingi, endelea kunifuatilia kila siku na kila wakati kufahamu mengi zaidi kutoka huko vita vya Urusi na Ukraine.